Habari yako, ni siku nyingine tena ambayo tunaenda kujifunza kuhusu matibabu ya vidonda vya tumbo. Matibabu ya ugonjwa wa vidonda vya tumbo yamegawanyika katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza ni dawa asilia ambazo zimetengenezwa na mimea mbalimbali kwa ajili ya kuondoa tatizo la vidonda vya tumbo na kuua bakteria wabaya ambaye ni Helicobacter pylori anayesababisha vidonda vya tumbo. Lakini sehemu ya pili ni chakula asilia ambacho kimeundwa na virutubisho mbalimbali kwa ajili ya kusaidia kuongeza kinga za mwili dhidi ya virusi, dhidi ya bakteria wabaya, lakini pia kusaidia kuondoa tatizo la vidonda vya tumbo. Lakini sehemu ya tatu ni kubadilisha mtindo wa maisha ikiwemo mazoezi. Ukiwa unatumia dawa asilia ambayo tutakuwa tumekupatia, unatakiwa ubadilishe mtindo wako wa maisha, namna unavyoishi, namna unavyokula, namna unavyofanya iwe ni tofauti. Nikianza na dawa asilia ambayo tumetengeneza kwa ajili yenu, ni dawa ambayo ina virutubisho vingi vingi ambavyo vinaua bakteria kwa haraka zaidi. Unaweza ukatumia dawa hiyo kwa muda wa mwezi mmoja tu na utarudi kwenye hali yako ya awali kabisa bila kujali uko kwenye steji gani ya ugonjwa wa vidonda vya tumbo. Lakini hatua ya pili tumesema ni utumiaji wa chakula hai. Mfano wa vyakula hai au tuseme ni vyakula asilia ni vyakula ambavyo havina gesi. Mfano wa vyakula ambavyo havina gesi ni vyakula ambavyo ni mboga za majani, matunda ambayo yanaweza kusaidia wewe kuondoa tatizo hilo. Mfano wa tunda ni parachichi. Parachichi imegundulika kuwa ni tunda ambalo linaondoa tatizo hilo kwa haraka zaidi kuliko matunda mengine yote. Kwa hiyo unaweza ukatumia parachichi pindi ukiwa unatumia dawa hii, itakusaidia sana. Lakini pia unaweza ukatumia tangawizi. Tangawizi ni nzuri sana kwa watu wenye vidonda vya tumbo. Tengeneza juisi yako nzuri ya tangawizi kwa blender yako, au unaweza ukaloweka kwenye maji, ukatongatonga ukaloweka kwenye maji, itakusaidia sana kuondoa tatizo. Ukawa unakunywa glasi 2 kwa siku. Hiyo itakuwa ni suluhisho kwa tatizo lako kabisa. Kwa hiyo unapofanya hivyo na unatumia dawa huku ukimtanguliza Mungu, utapona na utaondokana na tatizo hilo. Lakini kwenye sehemu ya tatu ya mtindo wa maisha na mazoezi, hapo tunaongelea kuhusu utumiaji wa vyakula vyenye gesi sana. Unatumia soda, unatumia pombe, unatumia sigara. Vyote hivi vinaweza ikawa na uhusiano mkubwa wa kuharibu kuta wa tumbo ambao kuta ya kamasi ya tumbo ambayo inalinda tumbo dhidi ya bakteria wabaya. Lakini pia tunashauri ufanye mazoezi, ukimbie angalau nusu saa kwa siku ili kusaidia mwili kuupa nguvu na kuupa immunity au kinga ambayo inahitajika kwa ajili ya kuzuia wale bakteria wabaya wasiingie kwenye mwili tena. Kwa hiyo jitahidi kufanya mazoezi. Lakini pia kuna viambata vya dawa ya Stomeka ambayo ni dawa asilia. Vyenyewe vinakuwa vinasaidia mwili kuzuia na kuondoa bakteria wabaya. Mfano wa kiambata hicho ni pilipili ambazo tunasema ni pilipili kichaa. Pilipili kichaa zimegundulika kuwa ni pilipili ambazo zinasaidia kuondoa tatizo la vidonda vya tumbo kwa uharaka. Tumia pilipili 15 kwa siku ambapo utazigawa kwenye makundi matano, asubuhi 5, mchana 5 na usiku 5. Hii itasaidia kuondoa. Pale tu ambapo utakuwa unatumia Stomeka, utatumia pia pilipili kichaa na vitaenda pamoja, vinaambatana. Kwa hiyo hii itakusaidia kuondoa na haina madhara kabisa, haiongezi sumu mwilini. Kwa hiyo itatibu tatizo kwa uhakika na italiondoa kabisa. Lakini tumeandaa pia kitabu ambacho kinaitwa ni Stomeka, kitakusaidia na kitakuelekeza matibabu yote ya vidonda vya tumbo. Kama hutaweza kutengeneza mwenyewe mchanganyiko huo ambao utakuwa kwenye kitabu hiko, tunashauri unaweza ukatupigia simu au ukatutumia teksti na tutakutengenezea mchanganyiko huo na utaupata na utaendelea kutumia. Tuna imani utapona haraka na Mungu atakusimamia.